بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أما بالشمس أقسم ربنا وضحاها، والبدر إذ بعد الغروب اتلاها، والنهار بضوئه جلاها، والليل إذ بظلامه يغشاها، ونفس إذ خلقت بقدرة قادر خلقا سويا جل من سواها، عرف الطريق شر درب فجورها، وكذا سبيل الخير درب هداها. والله عرفها وأرشدها إلى ما فيه عزتها وهداها، والله أنذرها نارا مؤلمة إذا غلب الهوى تصيلها. قد أفلح العبد عرف طريق الخير وبحسن فعل في الورى زكاها. يقول الحافظ ابن حجر في مقدمة كتابه الإصابة، يقول: وأصح ما وقفت عليه أنه الصحابي من لقي النبي صلى الله عليه وآله وسلم مؤمنا به ومات على الإسلام. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hutuba yangu ya leo, kama nilivyosoma katika kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar katika mukaddima wa kitabu chake au utangulizi wa kitabu chake kinachoitwa Al-Isaba, yeye anasema wa asahhu ma waqaftu alayhi, na definition sahihi au taarifu sahihi au ufahamishaji sahihi wa kumfahamisha sahaba uliosihi kwangu mimi ni kule kusema kwamba as-sahabiyu, kwamba sahaba man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni yule aliyemuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mu'minan bihi, na akamwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa mata ala al-islam. Ndugu zangu, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kiunganishi kati yetu sisi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake Waislamu sisi hatuwezi kuyafikia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam illa biwasitati sahaba, mpaka tupitie mlango wa sahaba. Kwa tunapokuja kuzungumza al-Imamu Ali ni sahaba kwa mujibu wa madhhab ya Shia. Tunapoelekea kuzungumza viongozi katika Uislamu ambao hutupa yale ya Mtume kwa madhhab ya Shia, unapomtaja Ali bin Abi Talib maana yake ni sahaba. Unapomtaja al-Imamu al-Hasan ni sahaba. Unapomtaja al-Imamu al-Husaini ni sahaba.
Ama wengine katika maimamu wamechukua kutoka kwa maimamu hawa, na mafunzo yao yote yanakuwa silsila, imamu fulani katoka kwa imamu fulani, katoka kutoka kwa imamu fulani mpaka inafika kwa Amirul Mu'minin al-Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam. Kadhalika tunapoingia ulimwengu mwingine, ulimwengu wa madhahabu ya Sunni, kadhalika wao hawawezi kuyafikia mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam isipokuwa biwasitati sahaba, isipokuwa lazima watayafikia yale mafunzo kupitia masahaba. Sasa yaweza wakawa wale masahaba teule kama ambavyo kulivyokuwa katika madhhabi ya Shia kwamba sahaba wa kwanza ni Ali bin Abi Talib, kisha na ndio kiongozi wa kwanza, na kisha al-Imam al-Hasan, na kisha al-Imam al-Hussein na kuendelea. Sasa na huku pia upande wa pili hawawezi kufikia mafunzo ya Kiislamu ila kupitia sahaba. Kwa hiyo utakuta katika uongozi pana khalifa wa kwanza ni Abu Bakar, pana khalifa wa pili ni Umar, naye pia ni sahaba, na Abu Bakar ni sahaba. Pana khalifa wa tatu Uthmani, naye ni sahaba. Pana mpaka khalifa wa nne ni Ali bin Abi Talib, naye pia ni sahaba. Kwa hiyo Uislamu kwa ujumla hauwezi kufikia mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam illa biwasitati sahaba. Sote tunawahitajia masahaba kumfikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sote tunahitajia masahaba kufikia mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, tuna ikhtilafiana katika nadharia. Nadharia ya Ahlu Sunna wal Jamaa ya kwamba nadharia ya kwao kuhusu masahaba kwamba masahaba wote wako katika level moja, mahma kanu, iwe itakavyokuwa, historia isomwe namna itakavyosomwa, tarehe isomwe namna itakavyosomwa, hadithi zisomwe namna zitakavyosomwa, matukio ya kihistoria yanukuliwe namna yatakavyonukuliwa, lakini msimamo wa Ahlu Sunna wal Jamaa wao kwamba masahaba wao wako level moja, kwa maana ya kulluhum udulun, wote masahaba ni waadilifu. Hata kama na nadharia hii taban sio nadharia iliyojengwa kwa Qur'ani, sio nadharia iliyojengwa kwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini nadharia ambayo imejengwa bihusni dhanni bi ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min alulama. Ni dhana njema waliokuwa nao wanazuoni wakubwa wa Ahlu Sunna juu ya masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakasema wao wote ni waadilifu, hata kama historia itakataa, hata kama mazungumzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatakataa. Lakini kwa mujibu wa madhhabi ya Ahlul Bait na alayhimussalam, na wao taban tukubaliana kwamba masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni watu wote. Tukubaliana kwamba masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam laisu bianbiya, hawakuwa mitume, walaisu bimalaika, na wala hawakuwa malaika. Kwa levo ya masahaba ni levo ambayo inafuata baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sio levo ambayo ipo zaidi ya nini, ya utume. Kwa hiyo masahaba walikuwa ni watu, na kwa kuwa walikuwa ni watu, masahaba wa Bwana Mtume hawakuwa ni wenye kuliendea jambo isipokuwa jambo lile lina radhi na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Masahaba ilikuwa wakitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kama ambavyo ilivyo wajibu kwa Muislamu kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kadhalika sahaba walikuwa wao hawafanyi jambo isipokuwa jambo lile lina radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na hawalikuwa hawaachi jambo isipokuwa jambo lile halina radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa hiyo masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa mujibu wa madhhabi ya Ahlul Bait hawako katika levo moja, wanatofautiana katika levo zao.
Wako waliokuwa na imani kubwa zaidi kuliko wengine, wako waliokuwa na knowledge kubwa zaidi kuliko wengine, ndio imani ya madhhabi ya Ahlul Bait. Wako ambao walikuwa waadilifu zaidi kuliko wengine, na wako ambao waliingia ile mitihani ambao wamepita Waislamu wengine. Sote katika Uislamu tunajua katika Uislamu kuna mambo matatu. Katika Uislamu ya mtu anaweza akawa ni mu'min, au mtu anaweza akaingia katika mtihani wa unafiki akawa ni mnafiki, au mtu akaingia katika mtihani wa kutoka katika Uislamu. Hizi ni hali ambazo tulizonazo kama watu, kama wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ndugu zangu, masahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo hawakuwa mitume, maana yake laysat lahumul isma, hawakuwa maasumin, hawakuwa ni watu ambao hawawezi kufanya makosa, bali ni watu ambao ilikuwa wanaweza wakapatia na ilikuwa wanaweza wakakosea, kwa sababu wao sio mitume na wala hawakuwa nani? Hawakuwa malaika. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kupatia na walikuwa wanaweza kukosea. Katika vitabu vya Ahlus Sunna yametajwa mengi kuhusu masahaba, na hapa nitanukuu mifano kwamba nadharia masahaba hawawezi kuwa katika levo moja, yani hawawezi wakawa wote ni waadilifu. Na hili linapatikana pia katika vitabu vya Ahlus Sunna kwamba masahaba hawako katika levo moja, na nimezungumza kwamba rai ya adalatu sahaba kwamba masahaba wote ni waadilifu sio rai ya Qur'ani, wala sio kanuni ya Kiqur'ani, wala sio kanuni ya kisunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala sio kanuni ya kihistoria, wala historia haielezi hivyo, bali ni nadharia ya maulama wa ahlu sunna bihusni dhannihim bi rasulillah bi ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa dhana zao njema kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakasema tuweke kanuni kwamba masahaba wote ni waadilifu. Lakini historia haisemi hivyo, Qur'ani haisemi hivyo, hadithi za Bwana Mtume hazisemi hivyo. Hapa nitapiga mfano wa tukio moja. Mmoja wa masahaba ambaye akiitwa Al-Walid bin Uqba. Al-Walid bin Uqba huyu ni sahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kitabu Takhrijul Musnad li Shakir, katika kitabu hiki tena hukumu ya hadithi yenyewe akasema isnaduhu sahihun, hadithi hii ni sahihi. Maneno haya yanayozungumza ni kwamba anasema anna al-Walid bin Uqba, kwamba al-Walid bin Uqba salla bin nasi subh, aliswalisha watu, salla bin nasi subha, aliwaswalisha watu swala ya asubuhi arbaa, aliwaswalisha raka nne swala ya asubuhi. Ni sahaba huyu, aliwasalisha wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwasalisha raka nne. Thumma iltafata ilaihim, kisha alipowasalisha raka nne akawageukia. Alipowageukia akasema sahaba huyu alipowageukia, uzidukum, je, mkuongezeeni? Yani swala ya asubuhi kaswalisha raka nne, alafu na baada alipomaliza akawageukia akawaambia, nikuongezeeni, hazijakutosheni? Farufia dhalika ila Uthmana, kesi hii akapelekewa Uthmani, kwa kuwa Uthmani ni sahaba bwana Mtume na ndiye alikuwa khalifa wakati huo. Faamara bihi an yujlada, Uthman akaamrisha sahaba huyu apigwe viboko, akaamrisha sahaba huyu lazima apitishiwe hukumu ya kisheria, apigwe viboko. Faqala Ali alayhi salam, mwenye kuamrisha viboko vipite katika utekelezaji alikuwa ni Ali bin Abi Talib.
Ali bin Abi Talib akamwambia Al-Hasan bin Ali, akamwambia qum ya Hasan fajlidu, ewe Hasan simama, mtandike viboko huyu bwana. Basi al-Imamu al-Hasan yeye hakumtandika viboko, yakaendelea. Kisha Mtume, kisha Ali bin Abi Talib akasema qum ya Abdullah bin Jaafar, akamwambia simama ewe Abdullah bin Jaafar fajlidu, kisha mtandike. Kwa hiyo akatandikwa na Abdullah bin Jaafar. Huyu Abdullah bin Jaafar alipomtandika, wa Aliyun ya'uddu, na Ali akiwa anahesabu idadi za viboko. Falamma balagha 40, vilipotimia viboko 40, qala la, Ali bin Abi Talib akamwambia yule mchapaji, amsik, basi tulia. Thumma qala, kisha akasema Ali bin Abi Talib, daraba Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil khamri 40, kwamba bwana Mtume mtu aliyekunywa pombe ilikuwa akimtandika viboko 40. Kwa hiyo sahaba huyu akachapwa viboko 40 kwa kuwa aliposwalisha ile swala ya asubuhi alikuwa amelewa, akawaswalisha raka 4. Kwa hiyo akalazimika kuchapwa viboko 40. Wa dharaba Abu Bakar 40, na vile vile Abu Bakar katika uongozi wake aliwatandika 40. Umar bin Khattab aliendelea mpaka akafikisha viboko 80. Sasa katika kipindi cha Uthman katika utawala wake aliakamrishwa virudishe viboko 40, kwa kuwa alikuwa akifanya nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Mtume alikuwa akiwachapa nani? Akiwachapa masahaba viboko 40 kama vitabu vya Ahlus Sunna vinavyotuambia. Lakini hiyo ni moja ya hadithi. Lakini hadithi inayopatikana katika kitabu Sahihu Muslim, pengine unaweza ukaniambia Sheikh, umesoma Takhrijul Musnad lishakir, pengine kitabu hichi ni kigumu sisi kukipata. Sasa pana Sahihu Muslim, maneno hayo hayo katika Sahihu Muslim na khulasa na hukumu almuhaddith, na yule aliyopokea hadithi maana yake ni Muslim mwenyewe, yeye akasema hadithi hii ni sahihu, hadithi kama ilivyo vile vile, anasema hadithi hii ni sahihi, kwamba sahaba alikuwa ni mlevi na alipolewa akaswalisha sala ya asubuhi, akaswalisha raka 4 na akawageukia akawaambia mkuzidishieni, kisha akachukuliwa sahaba yule akaenda kupigwa viboko 40 katika utawala wa Uthmani bin Affan. Lakini ndugu zangu, hiyo ni miongoni mwa tukio ambalo limetokea kwa masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pia vile vile nitatoa katika kisa kingine ambacho kinachopatikana katika Ihya'u Ulumuddin. Hiki ni kitabu ambacho juzuu ya pili ukurasa wa 200. Hiki kitabu anasema hivi: ruwiya anna Umara radhiyallahu anhu, imepokewa kwamba Umar radhiyallahu anhu kana yaushu ay yatufu laylan, kwamba Umar bin Khattab alikuwa na mizunguko yake usiku. Usiku kama yeye kiongozi alikuwa na mizunguko yake katika pitapita zake za usiku. Umar bin al-Khattab katika pitapita zake za usiku bil Madina dhata laila, usiku mmoja, faraa rajulan wa imra'atan ala fahisha. Umar bin al-Khattab akamuona mwanaume na mwanamke wafanya uchafu. Kwa lugha nyingine, Umar bin al-Khattab akamuona mwanamke na mwanaume wanazini, lugha hiyo. Falamma asbaha, zama hizo masahaba wako wanaishi masahaba na Umar bin Khattab zama zake masahaba wengi, akamuona. Alipomuona, falamma asbaha qala linnasi, alipoamka Umar bin al-Khattab akawaambia watu, araaitum law anna imaman raa rajulan wa imra'atan ala fahisha, mwaonaje mkiona ikiwa kiongozi wenu kamuona mwanaume na mwanamke wafanya uchafu, fa aqama alayhim alhad, akaamua kuwapitishia hukumu ya kisheria, ma kuntum fa'ilin, Mtafanya nini nyinyi ambayo muongozwa na Umar? Qalu, wakamjibu Umar ibn al-Khattab wakamwambia, innama anta imamun, yatosha wewe kuwa mkiongozi, fanya unavyoona. Faqala Ali radhiyallahu anhu, lakini Ali radhiyallahu anhu akasema laisa dhaka lak. Ali bin Abi Talib akamzuia Umar bin Khattab akamwambia hilo sio lako, la kuwapitishia hukumu ya kisheria, hilo sio lako. Kwa nini? Idhan yuqamu alayka alhadd, ikiwa utalifanya hilo na wewe Umar utapitishiwa hukumu za kisheria na wewe utaadhibiwa. Kwa nini? Inna Allah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili hajaliridhia isipokuwa aqallu min arba'ati shuhud, hajaridhia chini ya mashahidi wanne. Kwa hiyo katika zinaa ilitakiwa Umar bin al-Khattab, wa sahaba bwana Mtume, utuambie ulikuwa na mashahidi wanne. Sasa mkaona mkiwa wanne, kama haliko hivyo hauwezi kumpitishia hukumu ya kisheria. Kwa nini? Kwa sababu katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika riwaya inayopokewa katika Rawahu Nisai katika kitabu chake Al-Mughni juzu ya 10 ukurasa wa 175, tukio kama hili lilitokea katika zama za Bwana Mtume. Ilikuwaje? Na tukio hili limesahahahu Albani amelisaisha. Ilikuwaje? Ana Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema anna Hilala, bwana mmoja alikuwa anaitwa Hilala bin Umayya. Huyo Hilala bin Umayya kisa kikaenda kirefu, faata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa akhbarahu bidhalik. Kuna bwana alizini, sitaki kuanza kutaja majina moja kwa moja na tukio live live, lakini ni kwamba kuna sahaba mmoja alizini. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yule sahaba aliyezini na sahaba mwenzie akaenda kushtaki, basi bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema arba'ata shuhadaa wa illa fahaddun fi dhahrik. Yule sahaba alienda kumshtakia sahaba mwenzake kazini, alivyoenda kushtaki, alipofika kwa bwana Mtume akamwambia bwana Mtume, nipe mashahidi wanne. Kama huna mashahidi wanne na umesema huyu bwana amezini, fahaddu fi dhahrik, basi tutakupitishia viboko, tutakuchapa, utaadhibiwa wewe badala ya kuadhibiwa yeye. Na ndio maana Ali bin Abi Talib akamwambia Umar bin Khattab kwamba kinachotakiwa ni kutimiza mashahidi wanne, lakini wewe mwenyewe haitoshi kumtia adhabu ya uzinifu maadamu hauna mashahidi wanne. Iko ni kitabu Ihya Ulumuddin juzu ya 2 ukurasa wa 200 min kutubi ahli sunnati wal jamaa. Na tukio hilo nilitaja katika Rawahu Nisai hadithi ya 3469 kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kapelekewa mashtaka ya mmoja wa masahaba zake amezini. Bwana Mtume akamwambia yule sahaba mwingine kwamba kama hauna mashahidi wanne basi nitakutandika wewe. Lakini hii inaonyesha kwamba masahaba hawakuwa katika levo moja. Lakini katika hadithi nyingine, hadithi hii naisoma vile vile ambayo imepatikana katika vitabu vingi sana, kama kitabu cha Malik fil Muwatta bi riwayati Yahya al-Laythi, na vile vile vitabu vingi Ahmad bin Hanbal. Hadithi ziko nyingi, lakini naisoma hadithi hii kwamba pana faqad ruwiya anna rajulan min sahabati rasulillah, kwamba bwana mmoja ambaye alikuwa sahaba bwana Mtume ismuhu Hazzal, bwana huyu anaitwa Hazzal. Huyu bwana huwa alladhi dafa'a Ma'izan ila al-i'tirafi bi jarimati zina. Huyu bwana Ma'iz alikuwa na rafiki yake, huyu Hazzal alikuwa na rafiki yake akiitwa Ma'iz. Huyu Ma'iz alizini msahaba bwana Mtume, naye alifanyaje? Alizini usahaba bwana Mtume. Alipozini huyu sahaba bwana Mtume, basi huyu akamshawishi Halal, akamshawishi Ma'iz, akamwambia nenda akamwambie Mtume umezini. Tizama kwa nini alimwambiaje? Alimwambia intaliq fa akhbir Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nenda akamwambie bwana Mtume, fa asa an yanzila fika Qur'anu, huenda ikateremka aya kwa tukio lako hili la wewe kuzini, ambaye alikuwa ni sahaba wa bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Umuman bil munasaba kwamba sahaba huyu akaenda akajieleza kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini nazungumza radi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu yule Hazal ambaye ndo alipeleka mashtaka kwa yule Maiza, mfanyaje amezini. Akamwambia, wallahi ya Hazal, ewe Hazal, lau kunta satartahu bithaubika, ungemsitiri. Kwa nini? Kwa sababu lilikuwa lile swala laonekana lilikuwa la uwazi, kwa sababu mdada aliyezini naye alikuwa ni mfanyakazi. Sasa huyu bwana anajua kwamba huyu sahaba kazini na mfanyakazi wangu, akalipeleka kwa nani? Kwa Mtume. Sasa Mtume anamwambia Hazal, lau kunta satartahu, laiti ungemsitiri, bithaubika, kwa nguo yako, manake usingemwanika, kana khairan mimma sana'ata bihi, ilikuwa ni bora kwako wewe kuliko ulivyomfanyia. Yaani usingemtangaza, usingemfanya ajione mzinifu. Yaani ungemsitiri, pengine ungezungumza yakaisha, ukazungumza naye ukamstiri katika hali hiyo, kuliko kuja kunyanyua jambo la kuleta kwangu, ungemstiri ingekuwa ni kheri. Inakwambia nini? Inakwambia kwamba sahaba huyo alikuwa mzinifu, kisha na Mtume alitaka sahaba huyo astiriwe. Vitabu vya Ahlus Sunna. Bado ni nini? Masahaba hawako katika level moja. Bado hali ya masahaba katika tarehe na historia hawako katika hali moja. Hawawezi wakawa waumini wote. Huyu alioswalisha sala ya asubuhi katika vitabu vya Ahlus Sunna, alioswalisha sala ya asubuhi raka 4 na akataka waongezee akiwa amelewa, kisha nadharia ya Shia kwa masahaba wote sio waadilifu iwe ni nadharia batil, lakini nadharia ya masahaba wote ni waadilifu iwe ni nadharia sahihi, hali ya kuwa vitabu vyako vyenyewe vinakukataa, Qur'ani inakataa masahaba wako katika level moja. Masahaba wengine wametuhumiwa kama namna hiyo katika vitabu vya Ahlus Sunna ni wazinzi. Masahaba mbele ya Bwana Mtume ni wazinzi, mpaka Bwana Mtume anaamrisha wasitiriwe. Ni vitabu vya Ahlus Sunna na sio vitabu vya Shia. Lakini Shia wala hatoki akayazungumza haya katika vitabu vyenu. Shia hatoki akaanza kuzungumza, angalieni nyinyi mlivyotukana masahaba, nyie makafiri wakubwa, mnasema masahaba wazinifu. Hakuna Shia anaweza kufanya haya. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinachoitwa aqida na kuna kitu kinachoitwa hadithi na kuna kitu kinachoitwa historia. Hivi ni vitu vitatu tofauti. Ikiwa aqida ya Ahlu Sunna, masahaba wote waadilifu, ina respect, inaheshimiwa ile aqida. Kwa nini aqida ile inaheshimiwa? Hatusemi kwa hatuendi kuikataa aqida ile au kanuni ile kwa uwepo wa historia kama hizi. Tunakubali, tunaheshimu mawaqifu zenu, tunaheshimu misimamo yenu, tunaheshimu misimamo yenu, hata kama vitabu vyenu haviendani na misimamo yenu, hata kama vitabu vyenu havikubaliani na misimamo yenu, hata kama Qur'ani haikubali misimamo yenu, lakini ihtiraman bira'yikum, kwa kuheshimu rai yenu, tunatulia vile vile mlivyo. Kwa hiyo hatoki mshia akaja akazungumza mambo kama haya. Lakini wakati mwingine ni kwamba mnapolazimisha kuonyesha kwamba mashia hutukana masahaba, unalazimisha nije mkusomee wewe unapotukana masahaba. Sasa ni dini hiyo, ni dini. Kwa ukisema msuni atukana masahaba na Shia akaamka asema atukana masahaba, Shia akatoa na Suni akatoa, ndio Uislamu. Uislamu ndio unatutuma namna hiyo. Hikma za dini ya Kiislamu zinatutuma namna hiyo. Faida unampa nani? Leo tulivyotaja katika hizi masadir na hadithi kwamba ni sahihi, hapa faida anapewa nani? Waislamu tuna manufaa yote haya? Tuna faida gani katika hili? Sikuporomosha hadhi ya masahaba, haijalishi uwe Shia, haijalishi uwe Sunni. Nkuporomosha hadhi ya masahaba ni kutokuheshimu ile wasita, ule uunganishi kati yetu sisi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mbona kama ya kusema juu ya masahaba ovyo ovyo si yako mengi? Je, kila historia iliyoandikwa inasemwa? Je, kila hadithi inayotajwa Shia aanze kusomesha? Wewe unaposema Shia tukana masahaba, unataka na Shia aje kusomesha katika vitabu vyako kwamba wewe ni mtukanaji mkubwa wa masahaba. Hiyo ni katika baadhi ya hadithi ambazo tumezitaja. Lakini mbali na nje ya masahaba, Pana rai leo propaganda mwazisikia kwamba mashia wao wasema mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mke alikuwa mke wa Bwana Mtume Bibi Aisha alikuwa mzinifu. Sio maneno haya. Hivi kweli shekhe mwenye akili timamu, akili yake timamu, makapi haya ya tuhuma ya kutuhumiwa Bibi Aisha hayako katika vitabu vya Ahlus Sunna? Yamejaa makapi haya Bibi Aisha kutuhumiwa, mpaka zimeteremka aya katika Suratul Nur, aya zimeteremka, na walioanza kumtuhumu Bibi Aisha ni masahaba katika zama. Katika historia moja, Bwana Mtume alikuwa akienda katika vita, nasomea moja, alikuwa akienda katika vita na wake zake. Siku moja alienda na Bibi Aisha. Walipoenda na Bibi Aisha waliporudi, kuna pahala wanarudi nyumbani, wakakita kambi. Bwana Mtume akakita kambi na jeshi lake. Bibi Aisha alikuwa na haja yake binafsi, akaondoka kwenda kukidhi haja yake. Aliporudi akawa amechelewa Bibi Aisha. Alipokuwa amechelewa akakuta jeshi limeondoka. Katika masahaba Bwana Mtume palikuwa ndani yake pana wanafiki. Miongoni mwa mnafiki mmoja alipoona watu wanatafutana, Bibi Aisha yuko wapi? Bibi Aisha yuko wapi? Mmoja wa masahaba akatoka akarudi nyuma kwenda kumtafuta Bibi Aisha. Alipoenda kumtafuta Bibi Aisha, Bibi Aisha alipomaliza jambo lile alikuwa amesharudi. Kwa hiyo yule bwana akamkuta pale. Akamuuliza Bibi Aisha vipi? Akabidi arudi na farasi wake. Masahaba wale walipomuona Bibi Aisha arudishwa, alipomuona Bibi Aisha anarudishwa, baadhi ya masahaba wasema mmoja akasema alikuwa na jambo lake alienda kufanya. Alikuwa na jambo lake alienda kufanya huyu. Alienda na mchongo wake. Maana yake mambo nini? Akimtuhumu kwa zina. Iliteremka mambo haya, vita hivi, hukumu hii, tarehe hii yapatikana katika vitabu vya Ahli Sunna. Lakini sisi sote tunajua kwamba Suratul Nur iliteremka kumtaharisha, zile aya katika Suratul Nur ziliteremka kumtaharisha Bibi Aisha. Sasa Shia hajui Qur'ani kwamba kuna aya katika Suratul Nur zilizomtaharisha Bibi Aisha, lakini wewe ndo unaojua katika Qur'ani kuna aya katika Suratul Nur zinazomtaharisha Bibi Aisha. Ile itabaki kuwa tuhuma, yale yatabaki kuwa tuhuma, yawe yameandikwa kwenye vitabu vya Sunni, yawe yameandikwa kwenye vitabu vya Shia, zile ni tuhuma tu. Lakini alwaqa katika Suratul Nur, Suratul Nur imemtaharisha, aya katika Suratul Nur zimemtaharisha Bibi Aisha. Sasa vipi wafanya bendera? Vipi watukana wengine? Akitokea mtu kwani katika madhhab kuna kila watu wakosefu akili, kuna kila watu wanaopungwani wao. Anaweza mtu akaamua akachukua tu yale mariwaya, anajua kabisa Suratul Nur imemtaharisha Bibi Aisha, aya nyingi katika Suratul Nur zimemtaharisha Bibi Aisha, lakini akatoka akaropoka mambo ya sofa. Mmoja katika wanazuoni wakubwa wakubwa wa Ahlus Sunna alipofikia hapo katika kuiegemeza katika uchafu wa mashia, akafikia akasema, si unaona mashia huwatuhumtukana, yani mwenyewe amini Qur'an. Hebu tizama shekhe kama huyu na shakhsia aliyokuwa nayo, utu aliyokuwa nao, jamii ilivyompa heshima, maana yake mwenyewe haamini Qur'ani. Ni maajabu ya Rahman. Yani yeye mwenyewe shekhe haiamini Qur'an. Akija kizungumza eti mashia wanamtukana Bibi Aisha, wamtuhumu Bibi Aisha na uzinifu, na anajua yeye fika katika Suratul Nur aya za Qur'ani zimeteremka kumtaharisha na kumsafisha nani? Bibi Aisha. Maana yake nini? Kisha anakuja na akibebesha ile tuhuma, akiweka sawasawa kwa mashia, akasoma na aya, jamani ya mashia, maana yake itakuwa alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati watayibatu litayibina. Shekhe pia athibitisha kwamba waona hawa wamtukana mke wa Bwana Mtume kwa kuwamtukana mke wa Bwana Mtume. Kwa hiyo Mtume ikiwa mke wa Bwana Mtume ni mchafu, kwa sababu yule mwenye kuoa bwana na kuolewa, kama kuna mmoja wapo mzinifu, annakihu la yankihu illa zania, yule anayeoa bwana kama ni mzinifu ataoa mzinifu mwenzake. Kwa hiyo anamwambia bwana, unaona namna wanavyomtuhumu Mtume. Ikiwa Bibi Aisha ni mchafu, basi hata Mtume atakuwa nani? Atakuwa mchafu. Kwa akili tu ya kawaida, huyu Sheikh, akili ya kawaida, akili ya kawaida tu Tuache tuseme Suratul Nur imemtaharisha Bibi Aisha. Tuache kusema hivyo kwamba kuna aya katika Suratul Nur zinamtaharisha Bibi Aisha. Tusiseme hivyo, tuseme tu akili yake, tuzungumze tu na akili yake. Hivi katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini katika Qur'an? Mwenyezi Mungu anasema daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Mwenyezi Mungu amewapigia wake za mitume mifano katika Qur'an. Mifano mibaya katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema daraballahu mathalan lilladhina kafaru, Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa wale waliokufuru wakina nani? Mraata Nuhi, mke wa Nuhu. Kwa hiyo sasa ukija pale ukija ukitusomea ile aya yako alkhabithatu lilkhabithina, maana yake unataka kutuambia ikiwa mke wa Nuhu alikuwa mkafiri, na Nuhu nani? Mkafiri, mfikiri shekhe. Ikiwa mke wa Luti alikuwa mkafiri, na Luti nani? Atakuwa kafiri. Emtizama, hii ni akili, ni akili. Akili tu, yani akili ya kawaida, ufahamu wa Qur'ani ndio unapokutuma hivyo. Tuna haja jamani, ulimwengu leo wa Kiislamu wa kusoma mambo mazito mazito, sio kusoma nahau, kusoma mambo mazito mazito. Nahau inahitaji tatbiq katika aya za Qur'ani, nahau inahitaji tatbiq katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uislamu unahitaji akili katika kufahamu mambo. Watu tunahitaji ulum al-Qur'an, watu tunahitaji maarifa ya Qur'an, watu tunahitaji maarifa ya hadithi. Ikiwa ndo sampuli namna hii, watu wanalazimika kusoma kwa nguvu zote. Hizi ni baadhi ya riwaya, lakini tumesema Bibi Aisha ametoharishwa katika aya zinazopatikana katika suratu Nur. Lakini Maria al-Qibtiyya alitoharishwaje alipotuhumiwa na vitabu vya Ahlus Sunna? Alitoharishwaje? Narudi katika kitabu hiki kisafi kabisa, kitabu Sahihu Muslim, Sahihu Muslim, na hukumu ya hadithi ni sahihu. Bibi Aisha ametoharishwa na Qur'an, lakini alipotuhumiwa mke wa Bwana Mtume Maria al-Qibtiyya kuwa ni mzinifu, alisafishwaje? Turejee hiyo, atakuja kutujibu wenyewe alisafishwaje. Lakini tuhuma yenyewe ni kwamba kulikuwa kuna ndugu yake na Maria Qibtiyya ilikuwa ingia nyumba yake pasi na idhini ya Bwana Mtume. Mwanaume ibaba aingia katika nyumba ya Bwana Mtume ya Maria al-Qibtiyya, na toba alinye mmoja heshima Maria al-Qibtiyya, mke wa Bwana Mtume, mpaka akamzalia Mtume. Bahati mbaya watoto walifanyaje? Fariki. Lakini ni mke alimzalia watoto, mashallah, alimzalia Ibrahim, mpaka Bwana Mtume mara ya mwisho alipomzika Ibrahim akasema wa inna laka ya Ibrahim la muhzinun. Mtume anasema mimi nitakuhuzunikia ewe mwanangu Ibrahim mpaka siku ya Kiyama. Nitakuhuzunikia mpaka mtoto. Tizama katika hadithi hii, ilipofikia ile tuhuma imeenea kwamba mke wa Mtume anazini na mtu, kuna mtu ingia katika nyumba ya mke wa Mtume uzini, tuhuma ile ikaenea kwa mujibu wa vitabu vya Ahlus Sunna, ikaenea tuhuma ile. Ilipoenea tuhuma ile kwa mujibu wa vitabu hivyo, faqal Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema li Ali, akamwambia Ali, idhhab fadrib anka, nenda. Kama Muslim anasema Bwana Mtume akamwamrisha Ali bin Abi Talib aende akamchinje yule bwana, akamkate shingo yake. Kwa nini tuhuma imekuwa mke wa Bwana Mtume mzinifu mpaka imemfikia Mtume, Mtume ameumia, imeathiri ile. Sasa ikabidi amrishwe Ali bin Abi Talib aende akamkate kichwa yule bwana ambaye anaenda kufanyaje? Kufanya uzinzi, anaenda kufanya uzinzi katika nyumba ya nani? Ya Bwana Mtume. Twende sawa sawa. Alipofika huyu bwana, faatahu Aliyun fa idha huwa fi rakiyin yatabarradu fiha. Ali ibn Abi Talib akamfuata huyu bwana na kumchinja hivi. Alipomtafuta mwisho Ali ibn Abi Talib akamkuta huyu bwana yuko kwenye kisima anaogelea, anapasha joto, yatabarradu, anafanya mwili wake upate baridi, alikuwa na joto kali.
Sasa sijui mwenyewe kwa taarifa kwa vitabu vya Ahlus Sunna ndio alikuwa ashatoka au ilikuwaje, Allahu aalam, lakini kwamba ameenda kumpatisha mwili wake nini baridi. Alipoenda kupatisha mwili wake baridi, faqala lahu Ali bin Abi Talib akamwambia ukhruj, toka, toka kwenye kisima. Mzee kashafika na simu yake, kamrishwa mle kichwa, akamwambia toka. Alipoambiwa toka yule bwana, fanawalahu yadahu fa akhrajahu, Ali ibn Abi Talib akampa mkono ili amtoe kwenye nini? Kwenye maji. Tunaambiwa fa idha huwa majbubun laysa lahu dhakarun. Ali kumpiga chabo, maana yake Ali kumpiga chabo akamkuta jamaa hana uume, kwa kamtoa kwenye kisima hana uume. Alipomkuta ana uume, mkasema tuna adabu, vitabu vyenyewe vya binadamu. Akafanyaje? Akamkuta kwamba hana, hajajaliwa. Thumma ata nabia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ali akamkimbilia Mtume, akamwahi Mtume, ili kwa sababu lazima asikilize maagizo mengine. Maagizo aliyokuta kama mtuhuma ya kuzini, huyu jamaa hana kiungo cha kuzinia. Sasa muwai Mtume, basi akamwai Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakaffa Aliyun anhu, Ali akamwacha. Thumma ata an-nabiyya, akamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala ya Rasulullah, akamwambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, la majubun ma lahu dhakarun, huyo bwana hana kiungo cha kuzinia, hana kiungo cha kufanyia uzinifu. Inapatikana katika kitabu gani? Sahihu Muslim, safha yenyewe au raqamul hadithi ni 2771. Kisha hukumu ya hadithi hiyo sahihu, ni hadithi sahihi kwamba mke wa bwana Mtume alituhumiwa na uzinifu. Ali bin Abi Talib akaenda akamkuta yule bwana hana kiungo cha uzinifu. Haya, kusema tu mke, kusema tu jamaa, mambo yanaukakasi. Kusema tu mke wa Mtume, kusema tu mke wa Mtume alituhumiwa kwa uzinifu mpaka habari zikamfikia mtu. Mambo ya sawa kumzungumza mke wa Mtume? Haijalishi hata kama masuni, hata kama mashia, haijalishi, mambo ya sawa haya. Yani tumekosa yote katika Uislamu wa kufundishana. Sasa mambo ya kufundishana haya kutoka na Mtume, kwa sababu riwaya kama hii kumtukana Mtume, mkumtukana Mtume kwamba mke wa Mtume kafikia level atuhumiwa mpaka mambo yafikia yamuharibikia, athirika bwana Mtume, amrisha mtu aende akamkate kichwa. Haya ndio mambo kufundishana kwenye dini, yameisha mambo ya dini. Hivi hatuna mengine leo, changamoto mbalimbali ambazo ni muhimu kuzungumza, tuzungumze habari hizi yako za kuletaleta mambo ambayo ndani yake hayana ishara nzuri kwa masahaba, wala hayana ishara nzuri, hayana afya kwa masahaba, wala hayana afya kwa Mtume, hayana afya katika Uislamu. Ndugu zangu, ulimwengu wa leo ni ulimwengu uliojaa propaganda. Propaganda za kisiasa hufanyika namna zinavyofanyika. Na sasa zile propaganda za kisiasa sasa nyingine wengine hupeleka propaganda za kisiasa katika dini. Watu hufanya propaganda, wafanya siasa chafu katika dini, propaganda chafu katika dini, ambayo hii propaganda haina afya na Uislamu, haina mustakbali na Uislamu, haina faida na Uislamu, bali ni kuufedhehesha na kuudhalilisha Uislamu, ni kufanya Uislamu uonekane hauna mambo mazito mazito, hauna mambo mazito mazito ya kuyadurusu. Tuna mambo kama haya ambayo hayana afya katika Uislamu, ndio tunashikamana nayo. Kwani leo Shia akijibizana na Msuni faida kwa nani? Jambo hilo lina afya kwa nani? Halina afya na Muislamu yoyote. Hakuna Muislamu yoyote anapata afya kwa mambo haya. Na hii ndugu zangu, pana haja ya kuangalia ni kwa nani unachukua elimu yako. Ni muhimu sana kujifunza Unachukua elimu yako kwa nani? Unasoma kwa nani? Ufikie ule muda sasa tunaanza kuhakiku madaris, tunaanza kuhakiku madaris na ulama. Wewe unasoma kwa mwanazuoni gani? Wewe unasoma kwa nani? Ni muda sasa ya kuangalia ni walimu gani sahihi wa kusomesha, mashehe gani sahihi wa kufikisha, ni watu gani wanaweza kupewa mamlaka ya kuisimamia dini, na ni watu gani hawafai kupewa mamlaka ya kusimamia dini. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi nilizozitaja ni baadhi ya kuonyesha tu kwamba masahaba katika nadharia ya madhhab ya Ahlul Bait na kama ilivyorekodiwa katika vitabu vya Ahlus Sunna, taban katika Quran, masahaba hawako katika level moja. Masahaba wana level tofauti tofauti. Kuna masahaba wengi ni waumini, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna masahaba ni wengi wametufikishia knowledge nyingi, lakini pia kuna masahaba. Kwani leo shangai Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, leo Ali bin Abi Talib unaambiwa kwa mujibu wa kutubu ya Ahlus Sunna, Ali bin Abi Talib amepokea hadithi ngapi? Amepokea hadithi 500. Sasa utaona kwamba hata mfumo unakuja kuibuka wa mambo wa adalatu sahaba na mambo mengine, ukienda kusoma vizuri ni siasatul umawiya. Ile ilikuwa ni siasa ya Bani Umayya kudhoofisha Ahlul Bait, kwa sababu waliotaharishwa ya jamaa ambao hawafanyi makosa, haiko kwamba masahaba hafanyi makosa. Kanuni ya kwanza, malaika hawatendi makosa. Kanuni ya pili, mitume hawafanyi makosa. Lakini waliokuwa chini ya mitume wote hufanya makosa na kupatia, isipokuwa hawa waliozungumzwa katika Qur'an, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathhira. Kwa hiyo tukitafuta kwamba wale waadilifu wote ni hawa waliotajwa katika Qur'an, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathhira, waliotakaswa na waliokingwa ambao hawana kupata na kukosea ni hawa waliotajwa katika aya hii. Hawa ndio waliotajwa ahlul bait, na sio masahaba wote. Hawa ahlul bait, hawa ndio waliokingwa na machafu. Hawa Mwenyezi Mungu amewapa tahara. Hawa Mwenyezi Mungu amewakinga na machafu, lakini hakuna wengine, hakuna wengine. Kwa hiyo hawa ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inni tarikum fikum thaqalaini, mmekuachieni vizito viwili. Katika riwaya nyingine athiqalaini, nimekuachieni vizito viwili, vizito viwili, vizito viwili ngeni kitabu Allahi, nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa itrati, na kizazi changu, sio wa ashabi. Hakuna hiyo. Kwa maana wa itrati ni wale waliokingwa. Ndio maana ukirejea katika hadithi hii anasema lan yaftariqa hatta yarida alayya hawl, kwamba hawato ikhtilafiana hawa na Qur'ani mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini? Kwa sababu washakingwa na kupatia na kukosea, wao kupatia tu. Kwa hiyo kama Waislamu wanatafuta, je, mkundi gani ambalo baada ya mitume ni kundi gani ambalo liko salama halipati na kukosea? Ni Suratul Ahzab, kumbukumbu ya aya 33. Nadhani mashekhe mtanisaidia kuiangalia ni aya ngapi. Lakini katika Suratul Ahzab aya hii, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathhira. Shikamaneni na Ahlul Bait, shikamaneni na Ahlul Bait. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yake mazuri alikuwa anasema, an-nujumu amanu li ahli al-ardi min al-gharq, Kwamba watu wa ardhini wao walikuwa hushikamana na nyota kutokana na kuangamia. Washikamana na nyota kutokana na kuangamia. Wao bwana uangamia, utizama nyota fulani inaonyesha mvua itakuwa kali mwaka huu itapiga, wanaanza kuchukua tahadhari. Lakini taarifa wamepataje? Kupitia nyota. Mwaka huu mwaka wa kheri, taarifa wamepataje? Kupitia nyota. Sasa Mtume anasema an-nujumu amanun li ahli al-ardi min al-gharaq, ilikuwa nyota ni kinga kwa watu wa ardhini na kutokuangamia. Wa ahlu baiti, kisha Bwana Mtume anasema na watu wa nyumba yangu, amanun li ummati min al-ikhtilaf, na watu wa nyumba yangu ni kinga inayowazuia watu na kuikhtilafiana. Tena akasema fa idha khalafatuhum qabilatun min al-arabi ikhtalafu, likitokea kabila katika Waarabu linaenda kinyume na ahlul baiti, litaenda kinyume na ahlul baiti, likaacha kizazi kilichoachwa na Bwana Mtume, likaacha kizazi ambacho kipishani na Qur'ani, likaacha waliotoharishwa na kukingwa na wachafu katika Suratul Ahzab, mkiwaacha ikhtalafu, wataikhtilafiana. Wakiikhtalafiana fasaru hizba ibilisi, watakuwa mkundi la nani? Mkundi la shetani. Akhtatim. Abu Dhari sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku moja sahaba huyu alikuwa akitafuta fursa. Abu Dhari al-Ghaffar alikuwa anatafuta fursa, anatafuta fursa akae na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni sahaba, tueleweni, hakuwa nani? Hakuwa mtume yeye. Ajua yeye anataka apate kwa nani? Apate kwa Mtume. Sasa sahaba huyu alikuwa anatafuta mahala bwana Mtume kakaa peke yake. Siku moja Abu Dharr al-Ghaffar akamuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam msikitini, kisha akamuona Ali yuko pembezoni. Akaona hii ndio fursa alikuwa anaitafuta. Nikisema nimkute Mtume mwenyewe sio rahisi, lakini maadamu Ali tu peke yake yuko anzuii kufanya jambo langu. Akamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala ya Rasulullah, akaambia ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ausini biwasiyatin yanfa'uni Allah biha fi dunya wal akhirah. Akaambia ewe Bwana Mtume Mwenyezi Mungu, nipe wasia ambao nitanufaika nao duniani na akhera. Faqala Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, inni musika biwasiyatin yanfa'uka Allah biha fi dunya wal akhirah. Mtume kwa bakhili akamwambia, nitakupa wasia ambao utakunufaisha duniani na akhera. Faqala lahu ya Aba Dhar, akamwambia ewe Abu Dhar, u'budullah kaannaka tarah, muabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tara, ikiwa umuone, fa in lam takun tara, ikiwa umuone, fa'lam annahu yaraka, tambua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Ukikaa katika ibada kaa sawa sawa. Ukimwabudu Mwenyezi Mungu katika ibada umesimama, kaa sawa sawa. Tuliza akili yako katika ibada. Tuliza hisia zako katika ibada. Elekeza akili yako kwa Mwenyezi Mungu. Tulia katika ibada. Kisha akamwambia ya Aba Dhar, huo usia wa kwanza. Usia wa pili akamwambia ya Aba Dhar antu'mina bi. Akamwambia usia wa pili uniamini mimi, fa inna Allaha tabaraka wa taala arsalani ilaykum bashiran wa nadhira, Mwenyezi Mungu amenituma kwenu nyinyi, mimi niwe ni mwenye kuwaonya na kuwapa habari nzuri. Abu Dharr alikuwa muamini Mtume, anamwamini lakini amkazia, imani yako iwe top juu yangu mimi Mtume, imani yako isitetereke juu yako mimi Mtume. Kisha jambo la pili, baada ya kumwamini Mtume akamwambiaje? Wa antuhibba ahla baiti, na upende kizazi changu. Wasia watatu anakuwa Abu Dharr, fa inna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jaala ahla baiti, amewafanya watu wa nyumba yangu kamathali safinati Nuh, amewafanya kama jahazi la Nuh. Faman rakibaha naja, atakaye kamatana na watu wa nyumbani mwangu ameongoka, kama ambavyo walipokamatana na jahazi la Nuhu waliongoka. Waman takhallafa anha gharika wa hawa, na alienda kinyume na jahazi la Nuhu aliangamia, na atakaenda kinyume na watu wa nyumba yangu mimi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameangamia.
Kwa hiyo tunahitaji, tukihitaji wasio na makosa ni Ahlul Bait, tukihitaji wa kusimama nao waliokuwa katika levo moja, sio masahaba hawakuwa katika levo moja. Pana masahaba ambao wako katika levo moja, miongoni mwao al-Imamu al-Hasan, al-Imamu al-Hussein na wengine min dhurriyyati ahli al-Bayt. Na haya maneno twayajua sawa sawa kwamba kizazi cha Mtume hakikuendelea isipokuwa kupitia mgongo wa nani? Wa Ali ibn Abi Talib, na tumbo la nani? La Bibi Fatima. Ukamilifu uko kwa nani? Ukamilifu uko kwenye mgongo wa Ali na ukamilifu uko katika tumbo la nani? La Bibi Fatima. Pale mtapata al-itra at-tahira, mtapata kizazi kilichotulia, hamtogombana, hapatozuka mizozo, mtatulia na kizazi ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, nimekuachieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kizazi chake cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.